Hongereni na shasahau siku hizi kuongea, lakini nimekuja kwa sababu ya upendo ulionao kwa kila mtu bila kujali kipato chake, elimu yake, bila kujali kipato chake, elimu yake, na wewe ni sehemu ya familia. Kwa namna moja au nyingine tunamtakia kila la heri mtoto na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlee, sababu Mungu ndio mlezi mkuu. Sisi wazazi tunasaidia tu kumfikisha mtoto kama ambavyo Mungu anataka, lakini kikubwa kuliko chote, microphone haitaki. Kikubwa kuliko neno lolote lile ni kuwaomba tu watu wote ambao wamefika hapa, kama ambavyo wamefurahi mafanikio yako na mtoto uliyepata, basi waendelee kufanikiwa pia, mafanikio hayo yaambukizwe kwao pia, ina wao watoto wao wakakue katika hekima, busara, na siku moja wawe msaada katika taifa. Asanteni sana.
Nashukuru sana mlezi wetu.
Okay, DJ, thank you, thank you, thank you, DJ, thank you. Mimi sina maneno mengi kwa sababu sijui kuongea, lakini nimefurahi kuwepo hapa kuja kwa dadangu. Nimekuja late kidogo kwa sababu pia tuna ugeni na najua tabidi tujigawe kote kote, lakini si wengine kwetu kidogo bora mida hii kwa sababu ndio mida tunakuwa free zaidi. Watu wa kudamshi sisi na tunapenda tuwe huru au vibana. So nawakaribisha wote. Na mimi kama nilivyosema sio mwongeaji sana, ila namtakia tu shemeji yangu na dada yangu heri katika ndoa yao, katika halo kwa mtoto wao pia aweze kukua salama, awe na afya njema, awe na akili, na Mwenyezi Mungu amwepushe na maajali baadaye, amwepushe na misukosuko, amwepushe matatizo na misukosuko yote ya kidunia, awe mwelevu, na Mwenyezi Mungu pia ampe riziki akikua, aje kuwa mtu fulani ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Asanteni sana, nashukuru sana. Lakini tupo mpaka asubuhi, si wengine ndio tumeingia.
Nashukuru sana. CEO anakuambia tupo mpaka asubuhi.
Jambo. Hongera by the way dad. Nashukuru. Yes, Bantu.
Ngoma za mtoto au za
Pembeni, pembeni hapo. Tupige picha kidogo hapa jamani. Mama mwenye nyumba ni shemeji yako.
Tunatembea basi, tunatembea.
Hatuoni, unajua nyinyi hapa hatuoni.
Mnatufuata basi njia. Tuacheni njia. Tuacheni njia. Oya Kasimu.
Sallallahu ala Muhammad.
يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى.
اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم.
قلبي يحن إلى محمد افنه ثم بك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona muongee hii? Wanshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi ni nampongeza dada yetu Darleen Bi Mwanahawa. Ukiangalia hapa katikati gepu ya mtoto wake wa kwanza na huyu, unaweza ukaona kabisa kwamba Mwanahawa alikuwa na heshima, si kama alikuwa hana kizazi, ila alikuwa anasubiria ndoa. Na pia ametuonyesha sisi kaka zake kwamba baada ya kuolewa mtapata mjomba. Matokeo yake umetuvalisha nguo. Ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wako nje ya ndoa, wenye umri kama wako, wanatakiwa wakufate, waone kwamba ukipata ndoa na ukipata mtoto ndani ya ndoa kuna raha yake. Hongera sana Mwanahawa, hongera sana Isiaka. Sasa hapo mnaenda kwenye kulinda ndoa, kwa sababu mtoto pindi anapokuwa mdogo ndipo migogoro na nini, wewe njoo mshike mtoto, wewe je, mimi nalala peke yangu, hivyo vipo. Mlee kwa pamoja. Mimi niwakumbushe, mtoto huwezi kumlea peke yako bila kufanya serikali kusaidie kulea mtoto. Msisahau na msiache kujiunga na bima za afya, kwa sababu wote hatujui hatima yetu. Mimi nitatoa ofa, kwa sababu bima ya mtoto ni shilingi 50,000 tu NHIF na 400. Basi mimi nitaomba Bwana Isaka, kijana wako mimi nimwekee bima ya shilingi 50,000 mwaka mmoja kwa ajili ya mtoto. Na hii niwaambie, niwaase watu wote mliokuja, hakuna kitu kizuri kama kuwa na bima ya afya. Azam, sio wengine kwa wanasiasa, tukipewa mic nataka kuongea muda mrefu sana. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe umri mrefu na akujalie sana sasa hivi na serikali, lakini usituache sisi.